Haya mambo 8 ukiyasikia kwa mchumba, hata kama posa imetolewa, kimbia haraka. Haya mambo 8 ukiona kwa mchumba wako, hata kama posa imeshatolewa, rafiki yangu, kimbia haraka sana. Kimbia yale mahusiano. Cha kwanza, hayuko serious tena juu yako, ameanza kudharau na kukupuuza. Ni kweli alishatoa posa, lakini tangu atoe posa leo anakudharau, anakunyanyasa, anakuendesha, yuko tayari achiti na watu wengine. Yaani umeshageuka ni kama takataka, amesha kuona. Huyo ni mtu ambaye hata ukiingia kwenye ndoa, una kiu na ndoa, moja kwa moja utakuja kuteseka na kujuta maisha yako yote. Lakini kitu cha pili, kasitisha mawasiliano, na ukimtafuta hata kama sio sana, anakutukana, Anasema kwamba acha kumsumbua. Ulishawahi kuona umepata ile fikra au mawazo au wakati ambao unashangaa mwenzi wako, yani mawasiliano hayaeleweki, na hata kama ukijaribu kumtafuta anakuambia achana na mimi, mara oh kila mmoja aishi maisha yake, mara oh sijui nini unanisumbua, kwa nini umegeuka kero. Yani unashangaa kukudharau kumekuwa kukubwa kuliko kukuthamini na kukuheshimu. Huyo ni mtu ambaye hata mkioana bado stili atakudharau na kukupuuza. Tatu, ameanza kusema kila mtu aishi maisha yake. Ameanza kusema kwamba kila mtu aishi maisha yake. Ukishaona amefika hiyo level mtu, jua ni mtu ambaye amechoka yale mahusiano. Inawezekana kuna vitu alivyotaka hakutaka ndoa ameshavipata, au inawezekana wewe umegeuka ni kero, umekuwa msumbufu, unalazimisha na nitegemezi. Pia hicho kinaweza kisababisha awe hivyo, au ni mtu ambaye sio mwelewa, au yeye mwenyewe alikuwa anakutapela na kudanganya, hakuwa tayari kuoa au kuolewa, kwa hiyo alikuwa anakuchezea na kukupotezea muda wako. Lakini kitu cha nne, anakwambia amehairisha na amepata mwingine. Unashangaa imefikia ile level na point kwamba amehairisha huo uchumba na amepata mtu mwingine. Ukiona mwenzako kafikia hiyo level, jua hayo yote amesha cancel. Wanadamu wengi huwa si wepesi wa kuamini kile watu wenzetu wanachosema, na wakati kinatoka kwenye mawazo yao na ndo maamuzi yao. Kumbe tungegundua kwamba kila mwanadamu anachokisema wenda kwa akili yake ameshakipanga, ameshakiamuru, na wenda si mara ya kwanza tu, bali amekitafakari kwa muda mrefu. Tungeweza kuachia uhuru na kutowalazimisha kubaki kwenye maisha yetu, kwa sababu ukipiga picha na watu wote ambao nimewakochi mamilioni ya watu, hakuna hata siku moja ambao unakuta kwamba kwa sababu alishakwambia hakutaki ukambembeleza alafu akarudi. Hata akirudi atakaa ndani ya muda, dharau itarudi ile ile tena kupitiliza, baadaye atakuacha kwa mara ya pili.